Jana tulikuwa na maneno mazuri na ni mabaya kwa watoto wetu ambaye walienda kuperform. Badala tuachiwe watoto wetu wa perform, tuliona ikageuka performance ya polisi, ambapo polisi ndio walikuwa wanatuperformia. Tear gas ndio ilikuwa adjudicators kuamua vile washindi watakuwa wagani. Then serikali ikiongozwa na Samoei Ruto na waziri wake wa education wakakuwa watu wa kuona vile kunaendelea. It was very embarrassing polisi kupiga watu tear gas, watoto especially. Tear gas kutoka juzi usiku hadi jana wakipigwa tu tear gas simply because juu ya kutaja tu Kasongo kwa poem. Inashangaza sana, na huyu Kasongo mmoja ndiye alikuwa anatuambia venye barabara inatoka Modogashe ikienda wapi, ikienda Moyale. Hii ilikuwa tu reminder ya kumremind, kumkumbusha vile alikuwa anatuambia, lakini baadaye akaona hiyo ni aibu kwake. Tunaambia government, shame on you, na hata hatukushangaa sana sababu tunajua kawaida ya William Samoei Ruto na kupiga watoto tear gas. Wakati hii shamba ya Lang'ata nini? Hii shule inaitwa aje Bwana Spika? Lang'ata Primary School ilikuwa inachukuliwa. Watoto walipigwa tear gas, wengine wakaumia. Na hiyo ndio tear gas tuliona jana na juzi. So si mageni kwetu Mr. Ruto kupiga watoto tear gas. Inamaanisha yeye ana aibu hata ajali watoto. Kwa hivyo Bwana Mr. Speaker, Bwana Speaker, tukiangalia uongozi wa nchi tunaelekea mahali mbaya tukizidi kuangalia huyu Ruto akituongoza. Then leo kwa Twitter yake nikisoma, and I will quote Bwana Speaker, HE President William Ruto, we acknowledge the freedom of the media, but this is not what Kenyans should be fed at Standard, because Standard imeweka nini yao echo of oppression. Why such a pleasant headline? Who is interested in echo of oppression? Kenya is forging onward. Let's craft impact headline that steer Kenya forward prosperity. But I want to tell Mr. Samoei Ruto that kwa nini anaona chuki wakati Standard Group imeweka headline yao Echoes of Oppression. We want to tell Mr. former senator of Kakamega, tunahitaji Echoes of Oppression again. Andika hiyo narrative tena, ndio sasa Mr. William Samoei Ruto asikie vizuri zaidi. Utuandikie hiyo na upeleke tena kwa shule ingine. Sasa usipeleke Butere. In fact nataka upeleke Sugoi, shule moja huko Sugoi. Hizo mashule ubaya sijui venye zinaitwa huko Kapsabet. Wapi? Kapsabet Boys. Oh, penye alikuwa kwanza. Upeleke hiyo Echoes of Oppression, upeleke pale nao vijana wafanye vizuri. Then tunaomba, sababu jana Mr. Speaker hakuna performance yoyote ambayo ilifanyika pale. Tunaomba hiyo performance iletwe hapa. Nini? Hapa inaitwa nini hapa? Hapa Kenya National Theatre. Ifanywe hapo.
Na sisi wote kama wananchi tutaenda pale na tushangilie Echoes of Wars na hiyo Echoes of Oppression. Tunahitaji zaidi kama hizo. So ili Mr. Ruto ajue vizuri ya kwamba vitu ambayo anasema ni za uongo na hazisaidii nchi. Tunahitaji hizo vitu mingi. Na Bwana Spika, nikiongelelea hiyo maneno yako ya constitution. Cyprian Orina ameleta mjadala mzuri sana kwa nchi. Tunahitaji constitution yetu iangaliwe. Na constitution yetu ikiangaliwa, tunataka kuangalia maneno ya women rep. Inatusaidia na nini? Wanasaidia kazi gani? Wanafanya kazi gani? Tunataka kuangalia senators. Kwa nini tuwe na 47 senators? Mimi nikipropose inafaa tukuwe na 8 senators. Na kama ni mzuri pia 8 women rep. Badala ya 47 47. Hizi pesa zote ni za wizi, tunanyang'anywa bure. Because these people hakuna kazi ambayo wanafanya pale, ni kwenda kupigana venye tuliona juzi wanapigana pale kwa parliament. Ni pesa zetu ndio wameshiba nazo na wanaenjoy life ambaye inafaa sisi ndio inafaa tupewe hizo pesa tuenjoy. Mr. William Ruto, tunakuhitaji. Cyprian akileta hiyo mjadala uende nyumbani. Hatutaki kungoja hadi 2027. Cyprian Orina ameongea mzuri na hiyo kitu tunangoja, na tunaambia Bwana Cyprian, tafadhali harakisha hiyo mjadala, harakisha zaidi. Sisi kama Bunge la Mwananchi tuko tayari ku take over, kuitembeza nchi mzima, ili Mr. Samoei Ruto na watu wake wote akina Raila Odinga wajue ya kwamba nchi ni yetu, nchi si yao. Nchi ni yetu, nchi si ya watu wachache, wanasiasa wachache ambaye tunaweza hesabu 1 2 3 hadi 200. Nchi ni ya 47, almost 53 million. Kwa hivyo Bwana Spika, tunahitaji marekebisho, na hiyo marekebisho ianze before mwezi wa 6 vinye Cyprian Orina ameongea. Tunahitaji ailete haraka mapema. Na nimesikia ndugu yangu mwingine akiongea maneno ya waziri kuembarasiwa. Hiyo ni kawaida. Sisi hatukuambia akina Mbadi wa join hii group ya makatel. So pia yeye akuwe tu cartel, ajue kusukuma nani? Ajue kusukuma Kibet. Is it Bet or Kibet? Farouk Kibet. Pia yeye amsukume. Sababu gani? Hiyo timu yote ni ya majambazi. Na majambazi wanajuanga kusukumana na kufanya vitu zao kivyao. So kama Mbadi hajui kusukumana, heri ajiuzulu. Sababu huyo si mtu wa kwanza kusukumwa kutolewa kwa nini? Kwa red carpet. Tumeona wengi. Tumesikia hata wengine wanapigwa. Mwingine juzi sometimes alipigwa hadi akavaa goggles ya black ili tusione nini? Tusione nini? Mainjari kwa nini? Kwa uso yao. So hii vita ni vita iko kwa hii timu ya majambazi, na ikiongozwa na mjambazi mkubwa ambaye ametuiba zaidi. Saa hii ukienda Uganda hapa, after 1 kilometer unapata petrol station yake. Badala kuja invest kwa hii nchi yetu na hizo pesa ambayo anaiba anapeleka Uganda kwenda kuinvest huko. Then huku mnakuja mnaambiwa venye mnaunganishwa pamoja. Mnaunganishwa na nini? Na uwizi. Uwizi nafaa ishe kwa hii nchi. Na kitu ambaye tunaambia Mr. Ruto, 10 point agenda ambaye mulisikizana na Raila Amolo Odinga, tunahitaji zianze kufanya kazi, la sivyo hapa karibuni tunarudi kwa street na itakuwa mbaya. Sababu gani? Hata Raila Amolo Odinga hatakusaidia kutusimamisha. Bwana Spika, ofisi yangu na ofisi ya Spika Already tunatengeneza mjadala kwa hizo 10 point agenda, na hiyo lazima ifuatiliwe. Isipofuatiliwa, tutajua hao watu walienda pale kukula na kutunyanyasa sisi. Kwa hivyo, Bwana Spika, namalizia nikisema hao watu wajiweke tayari, sababu timu Bunge la Mwananchi inakuja na tumeweka vitu zetu on plan, na wasipojiweka vizuri tutawakaranga na hiyo mafuta yao ambaye walitupatia. Asante Bwana Spika.